Can you go back, serve God kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nia yako yote, kwa mwili wako wote? Serve the Lord. Because anasema ukinitumikia nitabariki chakula chako, ukinitumikia nitabariki maji yako, nitaondoa magonjwa katikati yenu, hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa, na katika kunitumikia nitatimiza siku zako hapa duniani. Hata waganga wakijaribu kukukatiza because of your service in the house of God, Mungu anasema hamwezi kumuondoa Sweeny, she is serving me. Hamwezi kuondoa nani, huyu ni mtumishi wangu, lazima aishi miaka nilipanga duniani. Am I talking to people here? Serve God, live long. Hallelujah. Serve God, live long. Kama unataka kuishi miaka mingi, wacha na maombi, Baba nipe miaka mingi, tumika. Anasema if you serve me, nitazidisha miaka yako, nitatimiza miaka yako. Nataka niambie mtu jioni ya leo, kumbe when we serve God, ana flash magonjwa. Kuna watu mwezi wa 5 mwaka huu ambao miezi imesalia, unaporudi kwa service kwa moyo na kwa furaha, kuna magonjwa Mungu ataflash yatoke kwenye mwili wako because umefanyika chombo chake cha utumishi. Mtu aseme amen. Ukifanyika chombo cha utumishi, Mungu ana flash magonjwa out of you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nikwambie jambo lingine, when you serve God joyfully na moyo wa kujitoa, nyumba yako haikosangi chakula. Ah, that is the truth. Itakosa saa ngapi? Hatumekosa chakula. Ikiwa nasema wewe ni bora zaidi ya ndege wa angani. Ndege alimi akusanya pandi lakini analishwa. Wewe wakosaje chakula? Nakuuliza, kuna mahali haujakaa vizuri na Mungu katika utumishi. Kuna mahali hamjakaa vizuri na baba yako. Rudi kwa nafasi yako, serve your father and your father will service your life.
Amen. Glory.
Hallelujah. Maji yako yanabarikiwa. Eh? Hakuna haja nije nikwambie baba niombee chakula baba kwa jina la Yesu. Eh? Haya maji nakemea pepo. My water in my house is a blessing. Hata wewe ukiwa mgonjwa ukikunywa maji ya nyumba yangu tayari imebarikiwa. Yanabarikiwa bila mimi kuyabariki. Why? When I serve tayari maji yanabarikiwa. Saa hii yanabarikiwa. When I'm serving my food inabarikiwa. When I'm serving God anashughulika na kuflash vitu vibaya ndani yangu. Sema amina. When I serve God anashughulika na miaka yangu hapa duniani. Ana sign kwamba miaka yako ni 120. Hakuna mtu atakatiza uhai wa huyu. Ije ajali, yaje mabaya, yaje magonjwa, miaka yako itatimizwa. When we serve God, miaka yako inatimizwa. Mtu aseme amena. Hallelujah. That is the joy of serving the Lord. Na ndio sababu Mungu alipigana sana na Farao awachilie watu wake waende kumtumikia. Na wale walikataa kumtumikia walikufa njiani. Usife njiani mwanangu. Fika kwenye Kanani yako. Fika katika Kanani yako. Serve God. Kuna vitu watu hawezi kulipa kama Mungu vile anaweza kulipa. Hawezi. Hallelujah. I will begin from there the next day. But nakuachia hiyo ya kwamba Mungu anapoondoa a heavy load, anasema hii ni Matthew. Nina njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Vaeni nira yangu na mkabebe mzigo wangu, maana wangu ni mwepesi. Kwa hivyo Mungu akikuondolea mzigo wa magonjwa anakubandika wa kwake. Mungu akikuondolea kitu fulani kibaya anakubandika cha kwake kirahisi ufanye. Sasa nataka ujiulize usiku wa leo, Mungu uliniondolea hii na hii na hii na hii, ulinipa gani ya kubeba? Ni msalaba gani ulinibebesha kwa nyumba yako? Ni msalaba gani umenibebesha nifanye? Na hiyo area ambayo Mungu amekuweka, make sure unafanya accurately. Fanya hata mtu akija akiangalia najua surely kuna mtu anayejielewa amefanya usafi hapa. Kuna mtu anayejielewa amefanya kazi kwa vyombo. Kuna mtu anayejielewa anashughulika na nyumba ya Mungu kwa pesa zake. Kuna mtu anayejielewa anashughulika na vitu vya Mungu kwa moyo sana. Sio hii mnafanya chu, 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 chu. No. Do something smart. Because God did smart.
Wewe fanya smart. Wacha kufanya tofauti na yule kile alifanya. Kama Yesu anasema, anatoa mfano, anawaambia kina Petro, kuna watu wawili walikuwa wanadaiwa. Mmoja akawa anadaiwa pesa mingi sana, deni kubwa, na mwingine kidogo. Mwenye deni akakuja akasema, nimewasamehe nyote. Yesu akauliza, ni nani atapenda bosi wake sana? Petro akajibu akasema, ni yule aliyesamehewa nyingi ndiye atapenda bosi sana. Nami nasema kama unajua vituko vyako vya dhambi, mambo umefanya kwa shetani yamekuwa mengi kuliko haya unafanya kwa Mungu, ongeza nguvu ya utumishi wako kwa Mungu, ili kwamba hiyo ndio ishara ya upendo wako kwa Bwana. Upendo si maneno, upendo ni matendo. Penda Mungu sana kwa kumtumikia kwa mali zako. Kama pesa yako ilinunua pombe sana, support injili iende. Support injili ya Mungu kabisa kwa moyo wako wote. Yes. If you know ulifanyaga huduma fulani kwa shetani, unafaa sasa ile huduma ulifanya kwa shetani sana ufanye kwa Yesu sana, na utaanza kuona matokeo. Mungu akianza kuhusika na mafanikio yako, ataanza kuhusika na afya yako, ataanza kuhusika na watoto wako. Mtu aseme amen. Simama kwa miguu yako mahali popote ulipo, as I lead you in this prayer. Hallelujah. Oh, serving God pays. Serving God pays. Watu ambao wanasema siwezi kufanya kazi ya kanisa ni vile hawaelewi maandiko, lakini kazi ya Mungu inalipa. Ingekuwa ilipi, wengi wangeacha Mungu kitambo. Baba zetu wa imani wangeacha Mungu kitambo, mama zetu wa imani wangeacha Mungu kitambo, lakini tunawapoangalia na kuwasoma tunajua kama walishikilia, hawakushikilia bure. Kuna kitu waliona, kuna faida walipata. Biblia inasema kwa kila kazi kuna faida. Nami nakwambia kwa kazi ya Mungu kuna faida sana ya kazi za kawaida. Mtu aseme amen. Haleluya. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Asante kwa mtumishi wako. Asante kwa kunena nami usiku wa leo. Nimesikia kama vile Ayubu amesema, na sasa naomba neema ya kutumika. Nimesikia neno, sasa naomba neema ya kutumika, na mahali niliacha nafasi yangu ya utumishi, naomba revival. Revive me Lord, take me back to my service, katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako tu, fungua kinywa chako kwa dakika chache, mwambie tu Bwana, please Lord, wherever nilisurrender your work, Lord, revive me and I'm going back to my services. Ninarudi kwenye kazi yangu, nafasi yangu, ninarudi kwenye zamu yangu usiku wa leo katika jina la Yesu. Niondolee roho ya manunguniko, niondolee roho ya mashindano, niondolee roho ya kunungunika na kushindana, kulazimishwa kufanya kazi yako. Kama vile ulivyo haukulazimishwa kuniponya, hivyo ndivyo nami najitoa Bwana. Ninaweka agano na wewe la utumishi usiku wa leo. Mtu afanye agano na Baba la utumishi. Ninafanya agano na wewe Yesu la utumishi. Nafanya agano na wewe. Furaha yangu iwe katika kukutumikia. Furaha ya watoto wangu iwe katika kukutumikia. Furaha ya afya yangu iwe katika kukutumikia. Furaha ya moyo wangu iwe katika utumishi wako. Rapakatarabayanda yekesakapayanderi alima loposhakiamanana. Your joy, let your joy be in serving the Lord. Serve your Lord with your heart, with your joyful heart. Yekabosantaya makanda ribozaya. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.